Yaani hapa nina hasira, nina gubu na nina njaa. Yaani nataka nitafute mtu wa kumshushia vyote kwa wakati mmoja. Maana tunajua tena hapa wamesha nikurupua huko, nimeshatembea nimechoka. Najua la huu mkoa. Aisee. Naomba polisi watangaika sana. Maana timbwili langu hawalijui mimi. Yaani huu mji paka ni uchekeche vizuri huu, ukae sawa. Namuona yule kama kuna mdada amekaa pale kwenye nini sijui. Lakini anyway, ngoja nikadili naye kwanza huyo, nimshushie gubu huyo. Shushia kabisa, yani hasira zote zinani. Alafu nitafute namna nyingine sasa.
Yaani hii ndo shida ya kuwa mgeni. Yaani toka nimekuja huku nimekutana na vivuruge. Yaani vichwa hovyo hovyo, mabaruza baruza tu changanyikeni, yaani hovyo hovyo. Tena sielewi watu huku wanaishije jamani. Sasa hapa nina kazi kwa kweli. Yaani mpaka ni ujue mji vizuri huu, nipate usafiri wa kwenda, wenyeji wangu nao wajikuta wako bize. Tu nilichokiacha nilikutana na mwehu, yani mnajibizana mtafikiri mmekuja kushindana kuongea na wanaume huko na midomo utafikiri chiriku yani. Utafikiri umewasha ile generator sijui engine ya nini jamani isiyozimika. Ka, yani nimechoka jamani, hapana. Yani unakuta paka kichwa changu kina
We binti, kwema.
Kwema, shikamoo.
Shika na kwako kama raha sasa. Haya, hichi kituo kinaitwa kituo gani na kiko wapi? Na mabasi yanayopita hapa yanaenda wapi?
Mzee, hivi haya uliotoka nayo huko kweli ni ya heri? Mbona tunakurupukiana hapa katafikiri Kasongo kaona simba? Hiyo shika shika yako vipi? Vipi baba? Mbona nimekuheshimu lakini hiyo heshima yako, unaona kama vile unaipiga na teke.
Heshima kitu gani? Heshima unaijua wewe? Heshima wewe ungekuwa umekaa kaa hapa huna kazi za kufanya. Kizembe kizembe tu umekaa unazubaa zubaa tu hapa.
Alafu mbona kama nishakutana na mzee mwenye gubu la hivi? Yaani from nowhere tu unamjibu vizuri anakujibisha. Kama sura inakuja huyu mzee.
Nimekuuliza swali we binti, sijakwambia uzungushe macho yako hayo utafikiri tairi bovu la basikeli.
Wewe mzee, nimekumbuka. Nilikuwa nawaza ni wapi nimekutana na mzee mwenye ukichaa wake kichwani. Nimekukumbuka. Ni wewe tulikutana na wewe kwenye kituo. Nakumbuka tena ilikuwa kituo cha IC cha maeneo ya mbele mbele huku. Tulikutana hivyo hivyo kaleta na leo sasa umekuja tena, unikurupukia tu mzee wangu, si ndio?
Wewe, mimi ni mzee mwenye umaarufu wangu mjini hapa. Sawa? Usije ukaniona kajua umepata sponsor. Sina hela ya kuokota okota ya kuwapa hapa watu tu from nowhere. Sawa? Sasa nijibu swali. Hichi ni kituo cha daladala au mabasi yanayoenda wapi na kiko wapi? Mbona swali jepesi?
Sasa wewe umaarufu wako mimi unanihusu nini mimi? Wewe umenikuta hapa unaanza kunishobokea. Nakupa heshima lakini unaniona kama vile poyoyo. Yaani unanilinganisha na hao wewe wenzako walio kutoka nao huko kuvurugana huko, unakuja unaniletea mimi hapa mvua ya mawazo yako ya kijinga, na vurugu na machukichuki yako binafsi hapa.
Sasa nikufundishe, siku nyingine akija mzee mzee mwenye muonekano wa kitajiri kama mimi hapa, anaonekana na hela hela, akikuuliza chochote nitakiwa umjibu kwa upole, utakuja kukosa maisha bure wewe. Hapa ilikuwa kidogo nikuchape na hata na dola ngapi, dola 10,000 usoni, lakini kulingana na kiburi chako unusi wala ulambi chochote.
Hivi we mzee wa hovyo, mimi naonekana hapa omba omba eti? Naonekana nimekaa kimaskini maskini eti? Kulinganisha na wewe ulivyokaa unaonekana umejaa shida na hicho kipara chako, nywele zimekunyonyoka. Leo mione yenyewe inaonekana ya mkopo hiyo. Unanionaje mimi?
Yaani kinajifanya kina mdomo halafu kimaskini. Wigi lenyewe linaonekana hilo la wiki nzima. Ulivyo kaa na miwani unaonekana mtu wa maana, kumbe wa hovyo. Ungekuwa maana na wewe ungekuwa umekaa hapa unazubazuba unatolea macho matajiri kama mimi.
Kwa utajiri upi ulionao wewe mzee, unaonekana mkosa mbele wala kushoto. Huna kulia wala pembeni. Unalipi mzee wewe na kipara chako utafikiri jangwa la Sahara.
Yaani liwe sijui jangwa la Sahara sijui la Sahara. Yaani ndio ukae ukijua sasa hapa hela zimelala. Unaongea na tajiri, sijui unanielewa.
Tajiri? Labda tajiri wa gubu. Maana unavyoonekana wewe una roho mbaya ya chuki chuki tu, umekaa kichawi kichawi. Labda tajiri wa gubu.
Hebu afande Kibinda, hizo akili zako naomba zitoe kwenye kibinda uziweke kichwani basi, uniacha nifanye kazi yangu kiprofessional, unanielewa? Maana hapo unanidistract, nashindwa kufanya vitu vyangu kisomi, sawa? Haya, nirudi kwa wewe generator ndogo.
Nikumbushe nilishia wapi kukuuliza, maana huyu Kibinda ameni distract kidogo. Nilikuwa nimepangilia mfumo wangu wa kukuhoji. Sasa huyu naye kukosa kwake elimu ananivuruga. Nilishia wapi?
Muona dharau hizi? Mimi jenereta ndogo eh? Basi sawa, tutaona mwisho wake. Mimi sikumbuki, labda wewe msomi ndo useme sasa kwamba uliishia wapi. Maana mimi ni mhojiwa, siwezi kujua ulivyosema, sijui mfumo wako, sijui manini nini maovyo yako, mimi sijui.
Eish, chonka, yani hii ndo shida. Yani inafikia hatua, yani mpaka, yani navurugwa, yani kukaa na watu ambao hawana elimu, hii ndo shida. Sasa wewe hukumbuki nilipokuwa nimeishia kukuuliza? Eh? Sasa maana yake nini sasa? Mbona kama vile unakuwa na wewe mwanamke lakini kichwani hazimake sense eh?
Sasa afande Mujuni, kama yeye hazimake sense, wewe sasa msomi unaosema zina make sense, mbona na wewe haukumbuki? Eh? Au na wewe ni yale yale tu, pipa halina maji jeupe lina upepo tu.
Aish, yani naona nazidi kunivuruga tu sawa? Yani wewe jaribu kufunga hilo domo lako. Tuliza kibinda sawa? Usiniingilie kwa chochote, niache nifanye kazi yangu. Wewe upe kwa ajili ya kunisaidia sawa? Hii kesi nimeifuatilia mimi mwanzo mwisho na niko nayo. Wewe ni kwa ajili ya kunipa usaidizi kama ni kukamata ni mtu au ni nini. Sawa? Vinginevyo tuliza kibinda sawa?
Yaani angejua mimi mwenyewe sipendi kufanya kazi na yeye. Afande msomi mafi tu.
Anyway, ile alizeri taperi ni nani kwako? Ni mme wako au ni nani? Nashindwa kuelewa hapo.
Afande sijui msomi afande nani, naomba unitue sawa. Nimesha kujibu ili swali kwamba yule mzee ni baba mkwe wangu. Mbona kuwa hivyo? Sasa una usomi gani ambao ukumbuki?
Na hapo anajiita afande msomi. Sasa sijui kasomea nini sasa na huu usomi wake. Akili zenyewe kushoto.
Chonka bocho, kweli afande Kibinda, tarimka mtu kichwani. Hivi wewe nimekwambiaje? Eh? Hebu jaribu kujishikilia basi, tafuta hata break ya mdomo uzuie hicho kibinda. Sawa? Hebu utulie basi, maana naona unaropoka, unanivurugia hapa kazi yangu, unanielewa? Haya, jenereta ndogo. Kile kichanaume chako ndo kile kina kiduku eh? Kimekaakaa kihunihuni. Haya, kinaitwa nani? Na mna muda gani toka mfunge ndoa? Sijui ndo mnaita ndoa au mlipatana tu ni mapatano sijui ya biashara ehe.
Afande naomba ujishikilie sawa. Japokuwa na uniform zako lakini naomba ujiheshimu. Ndoa yangu sio mapatano ya biashara sawa. Yule ni mume wangu anaitwa Side na tuna miaka 10 toka tufunge ndoa.
Jaribu kucontrol mdomo wako sasa, usinifokee sawa? Hapo unaongea na serikali, tena serikali, mtu ambaye unaongea naye hapa ni msomi, si unanielewa? Eh, unajisifu sijui na mwanaume. Sasa kile kichanaume chenyewe sijui kama kiuniuni, wewe unaona una ndoa gani eh? Ndoa yenyewe ya hivi ya matapeli tapeli eh? Tena usinitorea macho yako utafikiri umenigwa na andazi la juzi, sawa? Eh, nilichokiongea kiko wazi. Aya, huyo mme wako anafanya kazi gani?
Mume wangu hana kazi, kazi yake ilikuwa ni kutafuta kazi.
Eh? Mbona kama sijaelewa, kama imenipitiliza huku imetokea huku.
Eti, mbona kama hujaongea kisomi? Yaani ndo maana yake nini? Eh?
Nimesema mme wangu hana kazi, kazi yake ilikuwa ni kutafuta kazi. Mbona vitu vinaeleweka hapo? Wewe na usomi wako wote unashindwa kuchanganua maneno niliyoyaongea.
Chonka. Yaani unategemea uropoke tu hivyo hujaongea kisomi mimi nikuelewe? Ungeongea kisomi mimi si ningekuelewa. Alafu unasema sijui usomi wangu unaujua vizuri wewe. Ufikii hata nukta, ni high level ya education sawa?
Sasa huyu swala la usomi ndo limekuwa wimbo sasa. Mbona mimi nimeelewa, kaeleweka vizuri tu hapo. Mwanzoni ndo sikuelewa, sasa hivi nimeelewa. Sasa hapo paka unaleta usomi.
Alo wewe, we mkosa elimu. Hebu tuliza kibinda sawa?